Hii ni riwaya ya Kaburini au Gerezani iliyoandikwa na mtaalam Bahati Mwamba, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya namba 0658 56 43 41 au 0758 57 36 60. Imesimuliwa naye msimuliaji wako anayepatikana kwa namba za simu 0627 58 56 38 au 0752 35 30 39. Imeletwa kwenu na Simulizi Club wanaopatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba zifuatazo: 0753 21 75 23. Pia wanapatikana Facebook, Instagram na unaweza kuwafuata kwa chaneli yao ya YouTube inayojulikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Sehemu ya 4 tumeshuhudia Gunga akifanikisha mpango mmoja ambao ilikuwa ni kuleta heshima ndani ya nyumba ya Tano. Tano anashukuru, lakini Gunga anakuwa bado haamini uwepo wa vijana wake wanne, anahisi watamfuatilia. Je, hisia zake ni sahihi? Tuendelee na sehemu ya 5. Yes, tahadhari kabla hatari ilikuwa ni nguzo sahihi kwake, kwani muda mfupi baada ya kutoka nyumbani kwake kuna pikipiki kubwa kiasi ilimpita kwa mwendo wa kawaida, huku dereva akiwa amefunika sura yake kwa kofia ngumu. Pengine asingeliweza kuizingatia sana kama pikipiki aina ile ingelikuwa ikiendeshwa na mwanaume, lakini kwa kuendeshwa na mwanamke ilikuwa ni kivutio machoni mwake. Akaitazama pikipiki ile kisha akaishia mgongoni mwa mwanamke ambaye umbo lake lilionekana kuwa si haba. Ngumu sana kuona mwanamke akikatiza mjini na pikipiki kubwa namna ile, aliwaza huku akitabasamu, kisha akaachana na mawazo ya pikipiki ile na dereva wake. Akainua mkono wake wa kushoto na kutazama mishale ya saa. Nipo ndani ya muda, alijisemea huku akizidi kukata mitaa bila kujali atatembea kwa umbali gani. Kichwani mwake ni kama mtu ambaye hakuwa na uhakika wa aina ya usafiri atakaotumia kuelekea endako. Safari yake iliishia rasmi kwenye kituo cha daladala ya kwenda alikokutaka. Alisimama kituoni bila kuwa na haraka ya kugombea usafiri. Alisimama huku akishuhudia watu wakijisukuma na kugombea mlango wa daladala za kuelekea maeneo alikuwa akienda. Akiwa anabarizi mitaa ya kile kituo ambacho alikizoea, umbali fulani aliona pikipiki kama ile iliyokuwa imempita njiani. Akaitazama kwa kuhakikisha na akagundua alikuwa sahihi kuifananisha. Ilikuwa ni yenyewe na hakukosea. Dereva wake yuko wapi? Alijikuta akitamani kujua alipo dereva pikipiki ile. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kujihakikishia kile alichokuwa anakiwaza kuhusu uzuri wa mwanamke yule ambaye umbo lake lilivutia vyema. Dakika kadhaa baadaye, akiwa hajamuona dereva ile pikipiki, akaamua kuachana naye na kuanza kupiga hatua kuelekea karibu na mahali gari zilipokuwa zikisimama. Hatua ya kwanza ilienda vema, lakini hatua ya pili haikuisha. Akasimama huku akili yake ikianza kupokea hisia tofauti na za awali. Kivipi? Kwa sababu aligundua yule aliyokuwa akitamani kumuona kumbe hakuwa mbali naye. Mwanamke yule alikuwa miongoni mwa abiria waliokuwa wamekaa kwenye kibweta cha kupumzikia abiria wakati wakingoja gari za kuwapeleka walikoenda. Anaweza kuwa anasubiria daladala, alijiuliza huku akimtazama kwa kuibia. Aliwahi kumgundua kwa sababu ya aina ya nguo alizokuwa amevaa. Miwani iliyoficha macho yake imeninyima kushuhudia uumbaji wa Mungu kwa asilimia zote. Mwanamke mzuri sana huyu, mbichi na anavutia huyu, aliwaza huku akiwa bado amesimama pale pale bila kufanya harakati zozote kama alivyokuwa amepanga. Anasubiri mgeni wake hapa au? Alijiuliza huku hisia fulani zikipamba kuiteka akili yake. Hazikuwa hisia za mapenzi wala matamanio kwa yule mwanamke, bali zilikuwa ni hisia za wasiwasi. Naam, wasemavyo watu kwamba wasiwasi ni akili. Gunga akaamua kukubaliana na hisia zake, na wakati huo akiahirisha kupanda daladala na badala yake akatembea kuelekea kilipokuwa kituo cha bajaji na bodaboda ambacho hakikuwa mbali. Alitembea bila kuonesha mchecheto wowote. Achetekee nini ikiwa anajiamini sio mhalifu? Kituo Alichukua bajaji ya dereva ambaye hakuwa akifahamiana naye. Siku hiyo akawatosa wale waliofahamu pale kituoni kwa kuwa mara kadhaa alikuwa akiwatumia kwenye baadhi ya safari zake. Nipeleke mjini, alimwagiza dereva baada ya kupanda na kukaa. Upande aliochagua kukaa ni sehemu ambayo angeliweza kuitazama side mirror ya dereva. Alitaka kubashiri kama angeliweza kuiona ile pikipiki kwa mara nyingine. Safari ilianza huku akiwa amechagua kutobandua jicho lake kwenye hicho kioo. Baada ya kutembea umbali wa zaidi ya dakika 15, hatimaye wasiwasi wake ukawa akili halisi. Aliona ile pikipiki ikiwa nyuma yao na dereva akiwa ni yule yule mwanamke. Kilichomvutia zaidi ni namna ambavyo dereva wa pikipiki ile hakuonekana kujali kuwapita wala kuzipita gari chache zilizokuwa mbele yake. Ni mawazo yangu kweli au huyu mwanamke ananifuata? Alijiuliza huku akiwaza jambo la kufanya ili kuepuka kufungiwa tena na yule mwanamke. Alichagua kuziamini hisia zake. Akiwa bado anawaza cha kufanya, ile pikipiki ikawapita kwa kasi ya kawaida kama vile dereva kuwa na haraka ya kwenda popote. Hilo kwake akachagua kuwa ni hakikisho sahihi kwa kile alichokuwa akikitilia shaka. Kama alivyokuwa akihisi ndivyo ilivyokuwa. Mbele kidogo aliikuta ile pikipiki ikiwa imeegeshwa kando ya barabara na dereva wake alikuwa akinunua vipande vya miwa. Akinifuata tena, nitaamini mimi ndiye ninayefuatwa, aliwaza huku wakati huu akianza kuwa makini zaidi kuliko awali. Maswali mengi yalikuwa kichwani mwake kuhusu yule mwanamke. Ni nani na alikuwa akimfuata kwa sababu gani? Je, amenusa kile alichokuwa akiwaza kukifanya au alikuwa akimfuata kwa sababu zipi? Mbona mapema sana? Aliwaza huku akiwa makini kutazama kama ile pikipiki ingelimfuata tena. Kama alivyohisi ndivyo ilivyokuwa. Pikipiki ile ilipita tena kwa mwendo ukiwa ni ule ule na dereva hakuonekana kuwa na haraka yoyote ile. Gunga alijikuta akitabasamu kinyonge huku akiwa ameshawaza cha kufanya ili kuepuka kufungiwa tena na mtu yule ambaye hakuwa akionekana kuwa mwema kwake. Nishushe hapo, alimwambia dereva. Lakini ulisema twaenda mjini na mwendo bado kidogo tu, dereva alimjibu huku akionekana kutojali takwa la mteja. Nitakulipa pesa ya mjini, usiwe na shaka, alimwambia. Lakini hapa hamna sehemu ya kushushia abiria kaka. Kituo kipo hapo mbele, mwendo wa dakika 3 au 4 hivi, dereva alimwelekeza. Sasa sikia, punguza mwendo kidogo na unitazamie gari za nyuma ili mimi niruke bila kupata madhara, nawe uendelee na safari yako hadi utakaporejea kituoni kwako, alisisitiza. Na dereva naye hakuwa na kipingamizi. Akaamua kufanya kama alivyoambiwa, na hiyo ni baada ya kupokea pesa yake. Baada ya kushuka salama kwenye bajaji, akajipa sekunde kadhaa za kutazama usalama wa pale aliposhukia. Hakukuwa na watu wengi, na watu hao walikuwa ni wale waliokuwa kwenye safari zao na hawakuonekana kujali namna alivyoshuka kwenye bajaji, kwa kuwa hili ilikuwa ni aina ya ushukaji ambao ulizoeleka kwa baadhi ya watu. Alivuka barabara na kuhamia upande wa pili, huku akiwa makini kuhakikisha haioni tena ile pikipiki wala yule mwanamke. Alipohakikisha hakuna anayemzingatia, akachomoka kwa kasi na kuingia kwenye kichochoro kilichokuwa kinaenda kwenye makazi ya watu na akapotelea huko, huku akiwa ni mwenyeji wa njia za mtaa ule. Alijua ni wapi ataenda kutokea ili akutane na usafiri wa bodaboda. Dakika 15 baadaye, Gunga alikuwa akiingia kwenye ofisi moja iliyokuwa ikijihusisha na uuzaji wa santuri. Alipoingia ndani akapitiliza upande ambao ulikuwa umetengwa na kufunikwa kwa pazia. Alipoingia huko alikutana na vidato vilivyoelekea juu. Akavipanda na kuishia kwenye moja ya ofisi ambayo ni wachache waliojua ilikuwa inajihusisha na kazi gani, na mmoja wa wamiliki wa ofisi ile alikuwa ni Gunga. Nenda kule chini ukae nje ya mlango, hakikisha unamtazama kila anayeingia na kutoka, ikibidi atakayepita karibu na huo mlango mzingatie. Kati ya wote utakaowaona, endapo ukimwona mwanamke mmoja aliyekata nywele zake, maji ya kunde, kavaa topu nyeusi iliyonyonga umbo lake, suruali ya kubana kiasi, amechoresha makalio yake, raba nyeupe mguuni mwake na amejipamba kwa miwani ya rangi ya dhahabu, hakikisha hujahangaika naye na unitumie ujumbe mara moja, Gunga alimwambia jamaa mmoja kati ya wawili aliowakuta mule. Kuna tatizo? Alitumwa aliuliza huku akiinuka kwenye kiti. Hatujawahi kukutana nayo ijapokuwa tunajua tunayo muda wowote ule, alimjibu huku akivuta kiti na kukaa, kisha akamtazama jamaa mwingine aliyekuwa amebaki baada ya yule aliyeagizwa kuondoka. Naziomba karatasi nilizokuelekeza unitafutie, alimwambia yule jamaa. Dakika moja baadaye karatasi kadhaa zilikuwa mezani kwake. Akazichukua na kuzitazama moja baada ya nyingine na akaisha kutabasamu. Doto, huwa nakuaminia hapa tu. Yaani umeziandika hizi barua kama nilivyotaka. Uliigilizia wapi wewe? Aliuliza huku akicheka. Nilizifuma kwa msanii mmoja ambaye ni mshikaji wangu, nikazisoma kimtindo na kuelewa namna ya kuzichapisha, Doto alijibu.
Na vipi, Sai ikatengeneza mihuri yake? Aliuliza tena. Ndiyo, Doto alisema huku akitoa mihuri mitatu na kumkabidhi. Safi, alisema na kuipokea. Akaiweka kando na kuzichukua zile karatasi, kisha akaenda sehemu ambayo zilionyesha kulitoka kusainiwa na watu fulani. Sehemu hizo akaweka saini yeye na saini zote zilitofautiana. Alipomaliza akazikagua taratibu na kwa umakini mkubwa. Nipe hizo karatasi niangalie kama nimepatia, alisema. Sekunde chache baadaye alikuwa anafananisha sahihi alizoweka kwenye karatasi na zile alizoziiga. Akatabasamu kwa ushindi. Hebu nipe alama hapa, alisema huku akimpa Doto karatasi zote. Doto akazipitia moja baada ya nyingine na mwishowe akaishia kuangua kicheko cha furaha. Aisee, wewe ni nyoko. Yaani sahihi ziko vile vile, na hata wenyewe wakiona hawataweza kuhisi hizi sio sahihi za mikono yao. Kaka, umetisha, Doto alisifia. Aya, tunagonga mihuri sasa, Gunga alisema na kuanza kugonga mihuri kwenye zile karatasi. Mihuri yote mitatu ilitumika. Mimi leo sitakaa sana. Kama kuna jipya niambie mapema ili nikamilishe kisha nitimke zangu, alisema. Kuna jamaa anahitaji visa ya Uturuki. Nimeshafanya upande wangu na Asai naye kafanya, bado wewe, Doto alisema. Ametoa dau gani? Aliuliza. 600,000, alijibiwa. Anataka kuondoka lini? Wiki ijayo. Anapokea lini? Muda wote ule. Nipe nifanye yangu, alisema. Pale ofisini Gunga alikaa kwa saa moja pekee na kila alichotakiwa kukifanya alikifanya. Leo sitatokea mlango wa mbele, nitatokea huku chooni, alimwambia Doto. Vipi kaka, ni kama kuna kitu na hutaki kutuambia, tupe tahadhari, Doto alimwambia. Yes, kuna mtu ameanza kunifuatilia leo na sijajua dhamira yake. Ninyi chukueni tahadhari zote ikiwemo kutopokea kazi mpya ndani ya mwezi huu wote, na ikibidi hii ofisi tuifunge kwa muda na kazi zilizosalia tutazimalizia kwa makwetu. Yaani utafanya sehemu yako, utampa Sai naye atapiga, kisha mtanistua na mimi nitachukua na kuzimalizia. Baada ya hapo sasa mwenye mzigo atapokea mzigo wake. Msitongoze mademu msioelewa wala msikaribishe mazoea ya ajabu kwenye mageto yenu. Hii ni tahadhari kwa usalama wa ofisi hii, ijapokuwa nahisi huu ni msala wangu na hauwahusu, alisema na kuondoka na bahasha yenye karatasi alizokuwa amefuata pale. Aliondoka huku akijua maelekezo yake yatafanyiwa kazi na vijana wa ile ofisi ambayo ilikuwa na kazi ya kugushi nyaraka za kila aina, na yeye akiwa ni mtaalamu wa kugushi sahihi za kila mtu. Hakuna sahihi ambayo atagushi na ikatiliwa shaka, wala hakuna sahihi ambayo aliwahi kuikosea. Mungu hugawa vipaji, na hicho kilikuwa ni kipaji chake, na aliamua kukitumia baada ya kuachishwa kazi na serikali ikagoma kutoa ajira kwake. Hapo ndipo aliamua kuishi maisha aliyojua yeye, huku silaha yake ikiwa ni akili yake na kipaji chake. Kwenye kazi hiyo akaamua kutafuta vijana wengine wawili wenye vipaji vingine ambavyo yeye hakuwa navyo. Licha ya kuingiza pesa nyingi, lakini hakuwahi kumuonyesha mke wake, na wakati wote aliishi maisha yale aliyoona ni sahihi, huku akijipa muda wa kuweka mambo yake sawa na mkewe. Kwa nini hakutaka kujionyesha? Kwa sababu mke wake ni ofisa wa jeshi la polisi, tena kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai. Hakutaka kumshawishi mke wake amfuatilie na kujua uhalali wa pesa zake. Hilo alifanikiwa na mkewe hakujua kitu. Naye aliendelea na maisha yake ya kuigiza kuhudumu baani. Pesa alizopata kupitia kazi yake hiyo aliona hazitoshi, ndipo aliamua kutega mtego wake kwenye wizi mwingine wa akili, wizi ndani ya benki. Gunga baada ya kutoka kwenye ofisi yake Bubu, moja kwa moja alielekea kwenye kazi yake ya kila siku, kazi ya kukaimu majukumu ya meneja wa baa. Wakati anaenda, alihakikisha kutane na yule mwanamke wala mtu mwingine yeyote aliyekuwa akimfuatilia. Nyumbani kwa Gunga kulikuwa kimya licha ya kwamba ndani kulikuwa na mtu. Naam, Naomi alikuwa nyumbani kwake na alikuwa amevaa kanga moja mwilini mwake. Simu ya Gunga alikuwa nayo na alishaikagua kila mahali na bado hakuona jambo lolote la kutilia shaka. Aliweka sauti kubwa ili kiita au kupokea ujumbe mfupi aweze kuisikia. Licha ya kuwa makini na simu aliyoikuta sebuleni, lakini alikuwa na maswali mawili kichwani mwake. Je, iliachwa pale bahati mbaya au iliachwa makusudi? Mwenye simu yupo wapi? Maswali yake yote hayakuwa na majibu na hakukuwa na wa kumjibu. Alishapika na chakula kilianza kupoa, huku subira kumsubiri mume wake ikianza kutoweka na njaa ikianza kuliming'inya tumbo lake. Akamkumbuka Dominika, mwanamke aliyempa kazi ya kumfuatilia Gunga. Akaichukua simu yake na kumpigia. Upo kimya hadi sasa, aliongea mara baada ya simu yake kupokelewa upande wa pili. Ni zaidi na ulivyomchukulia mumeo, Dome alimjibu. Una maana gani? Naomi alihoji.
Bila ujuzi hakika singeliweza kunipoteza kirahisi namna ile, na kama alipotea ina maana alihisi anafuatiliwa, Domi alifafanua. Pengine kuna mahali ulikosea na ukamwacha aende bila wewe kuwa na habari, Naomi alimkosoa. Inawezekana, lakini mazingira yananiacha njia panda, Domi aliendelea kutia shaka. Kesho nayo siku, hakikisha unamuelewa kabla hujaanza kumfuatilia. Namaanisha usirudie kosa, Naomi alisema na kukata simu. Akaitupa kando, kisha akavamia chakula kilichokuwa mezani na kuanza kukishambulia kwa hasira. Hasira za kukaa peke yake ndani ya nyumba na hasira za kusikia habari tata kuhusu mume wake aliyemtambua kwa jina halisi la Skadi Magibo, huku jina la Gunga likiwa litambuliki kwake abadani. Kwa hasira alizokuwa nazo akajisahau na kurudia enzi. Akampiga simu mmoja wa wala zake na wakakubaliana kwenda kukutana mahali tulivu ili kusogeza usiku wao. Wakati akaenda kukutana na mchepuko wake, Gunga alikuwa anarejea nyumbani ikiwa ni katikati ya usiku wa maanani. Upweke ulimpokea naye hakujali, akaenda zake kulala. Muda anavuta shuka na kulisambaza mwilini mwake. Nje ya nyumba Domi alikuwa anainua simu yake na kumpigia Naomi kumpa taarifa za mume wake kurejea nyumbani, lakini akiwa hajui alitokea wapi. Naomi akagaili kuvuliwa nguo kiwanja cha ugenini. Akiwa amelewa chakari, akarejea nyumbani kwake na kuishia kuzua ugomvi. Ugomvi ambao uliishia kwa Naomi kupigwa na kisha kuambiwa mahali alipokuwa. Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 5 ya simulizi yetu hii pendwa kabisa ya Kaburini ama Gerezani. Tukutane tena katika sehemu ya 6 hapa hapa Simulizi Club.